Kati ya vitu ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakishindania sana ni kuhusiana na trending za YouTube, ambapo tunaona watu wengine wamekuwa wakipata viewers kwa njia halali, lakini wengine wamekuwa wakitumia njia za mkato ili kuweza kufikisha ujumbe kwa mashabiki zao. Sasa tunaona kumekuwepo na mjadala mkubwa sana ambapo tunaona bwana Diamond Platnumz inasemekana kwamba yeye mwenyewe ni kama ananunua viewers hivi, na kwa namna hiyo inaashiria kabisa kwamba Diamond viewers anaowapata sasa hivi anawanunua, au sio? Anawanunua. Lakini pia inasemekana kwamba hata ngoma aliyoimba na Jux Enjoy wameweza kununua. Sawa. Sasa kitu ambacho kimeonekana kutrendi ni pale ambapo tunaona Mwijaku ameweza kutoboa siri ambapo tunajua huyu ni msemaji wa Harmonize. Amesema hata kama Harmonize hataki lakini atakuwa anamsemea hivyo hivyo, ambapo aliweza kuonyesha kipande cha Jux Enjoy Life, akaandika, mdogo wangu Jux, naona umefinance kidogo, hela zao zilikataa, mzigo umekuwa sponsored au sio, wa Mfalme na Marioo. Ilikuwa lazima waombe msaada wa ziadani, wangetaka bato wasingeomba msaada huu. Update hizi updated. Kazi hii imewekwa ads au sponsor, ndio sababu kimya kidogo ikiwa tumetoa na kupishana lisali 1.5. Sumu inawasumbua sana. Sasa manake ni kwamba tunaona yani hii nyimbo ya Enjoy imeweza kushika namba 1 on trending, lakini huyu Mwijaku anasema kwamba imeweza kupishana kidogo na ngoma ya Sumu ya Marioo pamoja na Alikiba, ambapo tunaona imeonekana hii nyimbo ya Jux pamoja na Diamond kukimbia kupata viewers chapuchapu kutokana na kuweka sponsored. Sasa akamalizia na kusema kwamba hashtag sumu inasumbua hatari, endeleeni kuungana, tutakutana mtaani kama mtatoboa. Haya, sasa maoni ya watu ilikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akisema kina Davido wenyewe wanalipia, itakuwa Jux, yani kwamba hata kina Davido wenyewe huwa wanalipia hizo trending ambazo Mwijaku amekuwa akizungumza. Mmoja akaja hapa kusema kwamba kwenye adi ya kina Davido mnajipa moyo afu mnajisaulisha. Diamond ametoa ngoma mbili hazijatembea, ndio maana anakoma na upepo wa hili bifu, angalau ngoma ya tatu kwa wiki hii ndio iende, nyingine zishabuma mbili tayari. Mmoja anasema kwamba vitu kama hivyo ndio vinafanya wasanii wa Tanzania wasiwe na ushikamano. Example, Wizkid show yake London O2 Arena aliwapeleka wasanii wenzake wa Nigeria wengi, so you think style kama hiyo kushindanisha watapiana support kama vile change brother, hata kama promo wepiga tu, ila sio kama hivyo. Haya, mmoja anasema najua upo kwenye ajira yako, sitaki vingine, ila unanishangaza kuona na degree zako zote mbili, unawezaje kuona ni kitu cha ajabu kupromote biashara? Haya, mwingine anasema kwamba una degree mbili za ujinga kichwani, ana degree mbili za ujinga kichwani mwake. Mmoja anasema kwamba bado hujasema na utasema, bado hujasema na utasema. Haya, mmoja anasema kwamba sasa chuki ya nini Mwijaku? Monde ametulia kama miezi 6 hakutoa ngoma, wao walikuwa wanaimba ujinga, Mwamba katangaza mnaanza kumuona mbaya kweli. Yani manake anasema Diamond anaweza kukaa miezi 6 bila kutoa ngoma. Sasa nyie mnaweza kusikia kwamba anaanza kutoa ngoma na nyie mnaanza kuamka. Umesema achana na Enjoy wewe. Fact ni kwamba kuna wasanii wana nguvu hata bila ya kulipia huko. Nikwambie tu huyo Jux angeimba na Lava Lava then angelipia, afu muone angeimba na Msaga Sumu bado Jux angekalishwa vile vile. So ilitakiwa Kiba kwa kuwa ndo mwenye nyimbo ya Nakuli Chibwa kushirikishwa, ndo Kiba angeonyesha ukubwa wake. Sasa we tulia, angalia game, lama waachie mashemeji. Da, tayari. Mmoja anasema utakufa kwa pressure wewe, achana na Diamond. Atawakamia mshinde. Haya, mwingine anasema sasa Jux kakosea nini kaka wa watu tena mlamba lipsi? Kamkosea nini? Haya, mwingine sema Simba moto baba lao, wewe baki unasifia wanawake huko uliko. Yes, kwa hiyo ndo hivyo, inasemekana kwamba ngoma ya Simba pamoja na Jux imelipiwa ads na ndio maana imeweza kukimbia Sana katika mtandao wa YouTube. Dondosha maoni yako pia usisahau kusubscribe.